Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari siku ya leo, ambapo sasa ukweli wa mambo umeweza kubainika kwamba kuna mvutano ama mgogoro ambao unaendelea kwenye muungano wa upinzani, na ambapo sasa tunaanza moja kwa moja na mvutano ambao unashuhudiwa baina ya viongozi wa chama cha DCP na wale ambao pia ni viongozi wa muungano wa upinzani, ambapo sasa baada tu ya muungano wa upinzani kuweza kutangaza kwamba sasa Mukhisa Kituyi yeye ndiye atakuwa msemaji wa upande wa upinzani, kuna baadhi ya viongozi ambao wameweza kujitokeza na kuweza kupinga uteuzi wa kiongozi huyo, wakisema kwamba Mukhisa Kituyi hana nafasi ya kuweza kuongoza vizuri au upande wa upinzani au kuma kuwa msemaji wa upinzani, na ambapo sasa wengi wa viongozi wa upinzani wanasema kwamba sasa huenda mambo yakawa mabaya zaidi iwapo Mukhisa Kituyi yeye ndiye atakuwa msemaji wa upinzani. Hayo yanajiri wakati ambapo tumeweza kushuhudia yule ambaye ni naibu kiongozi wa chama cha DCP, namzungumzia Cleophas Malala, amejitokeza peupe akisema kwamba sasa wangeteua mtu mwingine badala ya Mukhisa Kituyi, jambo ambalo limeacha Wakenya wengi na maswali chungu nzima, wakisema kwamba sasa huenda upinzani wamechanganyikiwa na hili jambo huenda likaendelea kuwamaliza viongozi wa upinzani. Hayo yanajiri wakati ambapo siku ya leo viongozi wa upinzani wameweza kukutana huko maeneo ya Machakos, nyumbani kwake Kalonzo Musyoka, ambapo wameweza kukutana na viongozi mbalimbali wakiwemo vijana, ambapo wameweza kuzungumzia masuala mbalimbali ya kisiasa na vilevile kuweza kujipanga kwenye siasa za hapo mbeleni na pia uchaguzi mdogo ambao unaenda kuandaliwa hivi karibuni. Na tukiachana hayo, tuelekee moja kwa moja kaunti ya Meru, ambapo sasa mvutano umeshuhudiwa kati ya viongozi wa chama cha DCP katika kaunti ya Meru, wakati ambapo viongozi ama wanachama wa chama hicho wameonekana kupinga vikali mabadiliko ambayo yameweza kufanya kwenye chama hicho, ambapo sasa yule ambaye ni mwanasiasa Timothy Kithinji ameweza kuondolewa kwenye nafasi yake kama mwenyekiti wa chama cha DCP, na hilo jambo limeweza kuacha wengi wanachama wa DCP na maswali chungu nzima, wengi wakimlaumu yule ambaye aliyekuwa waziri wa kilimo hapa nchini Kenya, namzungumzia Mithika Linturi, ambapo anasema kwamba huenda Mithika Linturi ameweza kumuondoa yule ambaye ni Timothy Kithinji ili aweze kumteua James Mithika aweze kuchukua nafasi hiyo, na hili jambo huenda likaendelea kumaliza viongozi wa upinzani, ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba iwapo viongozi hao hawataweza kujipanga, basi itakuwa vigumu sana kwa upinzani kuweza kumuondoa Rais William Ruto mamlakani, na ambapo sasa viongozi wa upinzani wanahitaji kushirikiana. Iwapo hawawezi kushirikiana, basi hiyo hata one term itakuwa ni ndoto, kwani itakuwa vigumu sana kuweza kumuondoa Rais William Ruto ambaye tayari ameungana na kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga. Hebu tuweze kutazama video hii mtazamaji, tuweze kushuhudia yale ambayo ilifanyika huko kaunti ya Meru, na pia unijuze kwa maoni yako.